Uteuzi wa rais mimi nimeridhika nao ni kwa sababu mheshimiwa kwanza ameona amefanya mambo mazuri kule wizara ambayo alikuwa nao, wizara ya madini. Alikuwa amefanya vizuri, akaona kwamba labda nikimsogeza kwenye hii wizara anaweza akaperform vizuri zaidi. Ni kwa sababu hii wizara ya nishati kwa kweli ni wizara ambayo ni ngumu, inasumbua sana. Ndio maana mheshimiwa akaamua kumpeleka kwenye wizara akiangalia kwamba ni mtendaji ambaye anaweza akaimudu hiyo wizara, unaona. Kwa hiyo mimi kwa kweli pale cha kumwomba tu mheshimiwa endelee kupiga kazi, wizara ile ni ngumu, apambane, aipambanie, maana nadhani watu wengi sana washapita pale, walikuwa wameshapelea, unaona, kwenye hiyo wizara ya nishati. Na kuhusu kwamba kuwa naibu waziri mkuu ni jambo la heri amelifanya mheshimiwa, maana ameona kwamba hiki kichwa nikikiweka hapa kitanisaidia sana kusolve haya mambo ambayo yalitakiwa yasolve waziri mkuu, itabidi ayasolve yeye kama naibu waziri Mheshimiwa Biteko. Mi ushauri wangu ni kumuunga mkono tu Mheshimiwa Biteko aendelee kupambana pamoja na mama, wapambane kwa pamoja, si tuweze kupata maendeleo. Kwanza ni jambo la busara sana, jambo la heri, sisi wana Bukombe tumepata bahati, unaona. Pia ni jambo la busara sana kwa Mheshimiwa Rais kutuletea hiki kitu ambacho mheshimiwa amekuwa waziri wa nishati, maana nishati inasumbua sana, na matumaini atapambana. Na waomba tu Watanzania tumuunge mkono, tuendelee kupambana na juhudi alizonazo Mheshimiwa Biteko. Basi sisi wana Bukombe hatuna mengi sana, maana tunajua mheshimiwa huwa anasema na kutenda, hana nginja nginja nyingi.
Nafurahia mama yetu Samia Suluhu kumteua Doto Biteko kusimamia swala la umeme. Tuna imani amefanya kwa kazi kwa miaka 6 kwenye fursa ya madini. Alifanya kazi kwa bidii. Tunaamini sana baba atafanya kazi kwa uzuri, maana anasema na kutenda. Mungu ni mwema, tunamwombea.
Mama ameangalia vitu vingi, maana ni rais pia. Na tunapozungumza rais, maanake yeye yupo the head of state, the head of state. Na naamini kwamba kuwa maoni ya Maza alichokifanya kile, ameangalia experience pia una level gani ya elimu, ila jinsi ambayo una experience ya mambo, changamoto. Maana kwa mfano kuongoza sekta kama hizi zinakuwa ni kazi. Lakini kwa hiyo mama ameamua, ameona vitu ambavyo kwamba waziri Biteko anafaa kuwa kwenye naibu waziri mkuu. Kwa hiyo mimi naona hichi hapo anaweza akafanya vizuri, maana mimi naamini sana katika Mungu. Kwa hiyo mambo ya Mungu, Mungu kimtanguliza, Mungu anaweza akafanya mambo kwako. Atulie mheshimiwa, atulie waziri, atulie, na mama amemwamini kwenye hiyo sekta. Kwa hiyo anaweza akafanya kitu ambacho ni fantastic. Mimi naamini vile.